Okay, unajua sikuwa nataka kuongea but kuna time nilikuwa naona tu madharau tu. In fact, ile time yenye tulienda December, I thought hata mamake maybe alitoka tu intentionally. Alafu kuna time alinipigia simu and after amenipigia simu aliniongelesha vibaya and I thought after tumerudi Nairobi, mamake nikaona amenitumia message. Akaniambia hataki Kikuyu kwa boma yake. Ati us Kikuyu we are thieves and we kill. Okay.
The wife to my uncle killed my uncle. Yeye ndiye alimuua cause tulipigiwa simu City Mortuary tuende tumuone and his state yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa amekatwa mikono, kuwa na kichwa.
Hodari, hodari, hodari. Ngoja kidogo baba. Ukiniona hivi, know that we are bringing you best news with Hodari. Phase 1 is gone, phase 2 is gone, phase 3 is gone. Na saizi mavijana tuko phase 4. Good news to all mavijana, we are now privileged with Hodari to bring you the best offers of a prime plot of 50 by 100. Imagine with 90,000 Kenya shillings only, or a deposit of 15,000 shillings and an installment of 115,000 Kenya shillings, you earn yourself a prime plot in Malindi of 50 by 100. Unangoja nini mazee? Na usishinde unauliza, is it real? Many people have earned from it. Ndio maana phase 1 imeenda, many people have bought farms in Malindi. Tumeuza Matu, tukauza Nyahururu, tukauza Thika na saizi tuko Malindi bado. Grab yourself the opportunity, call the following numbers and don't forget that every Saturday is site visit. Mavijana saizi tusilege, it's our time kushine. Kusema ni title deed. Hodari Homes, tuji amini. Mambo vipi, kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and don't forget to share. Road to 200,000 subscribers, and we thank every other returning subscribers, maze, the love, the support, the loyalty that you guys show us, and we try each and every time not to let you down. And for any other new subscribers, we want to welcome you and tell you that this is the only channel where you don't regret tuning in and subscribing to. 40% still haven't subscribed, so I urge anyone watching this team live, if you're watching this, like kwanza, subscribe and share to your friend, because we have to educate, we have to highlight these issues, and we have to dig deep. However much they may be hurting, we have to face reality because these are the fears that we live each and every day. Anyway, this one sad story that all of you have been seeing has hit different reactions. We have to face it right. There are people who are going through the same things and we cannot run away from the reality. I have this guy, after listening from the side of his wife, which was very touching, sad. Nikasema I'll also call him separately. The essence of this, I wanted that openness, I wanted that candid talk and the mature one where we can all get to know all sides. And any other intelligent or wise person, I'd advise you not to judge until we are complete with this story, because normally you'll notice that whenever we do something at first stage, you judge, second you judge, but as we continue, we dig deep and we get to understand why some things happened. So stay tuned, just pull your chair without judging, continue watching, tuone, tusijudge mtu. Anyway, karibu sana ndugu.
Asante.
Labda unaweza tueleza kwa majina kamili, because these people don't know you. I'm the only one who knows you here.
Okay. Kwa majina naitwa Martin Kimathi.
Martin. Martin Kimathi.
Kimathi is my father.
Kimathi is your father.
Yeah.
Wow, Martin Kimathi. Kim mwenyewe, hapo ndio Kim hutoka.
Yeah, ipo ndo Kim, jina Kim imeanzia.
Kim kutoka sehemu gani labda?
Okay, mi nimetoka side za Meru.
Meru.
Yeah.
Watu wa Meru, tafadhali msubscribe, they are good friends of mine. Hata mi ni wa Meru.
Thank you.
Ngoje saidi hapo makutano kidogo. Saa welcome home. Ni ile hatuwezi ongea kinyumbani. Lakini mengi yamefanyika.
Yeah.
Things have been tough and I really thank God that you are strong. You are holding and your maturity is something that I can't go unnoticed, mazee. Nashukuru sana.
Thank you.
How has life been for the past 2 days?
Well, I can't actually say it was smooth, stressful. It's very hard. You know, me and Diana, we've been through a lot ever since she realized that I have a kid. In fact, a 1-year kid. I mean, she's not been herself. I've also not been myself.
The house juu mko kwa nyumba moja wewe na D mwenyewe.
Okay, hata hatujui tuambiane nini. You see, we've been through a lot of late since ajue niko na mtoto. It's not been easy.
Saying that things has been tough, nataka kuassume maybe this has been your life. Juu nikiona zile meso ni kama umekuwa ukipitia mingi ever since. Maybe ni yeye hajakuwa akipitia mengi, but hata yeye ni kama alikuwa na some hidden things too. Maybe anaambiwa na mother in law na asemi. Hii ndio life yako imekuwa hizi past zote tangu mwanze kudate, ndio life yenu ya kupitia tu ma stress.
No, hatujai kuwa na stress till that day she alijua niko na mtoto. You see,
Na sasa ukisema hatujai kuwa na stress, kuna hii stress moja yako ya your mom. 'Cause hiyo ni stress huwezi sema hatujai kuwa nayo. It has been there, imekuwa hapo. Mbona, hebu nikuulize tu, mi nataka kukuuliza tu kwa uwazi 'cause that's one thing that we want to know. Hii shida ya mamako kuchukia. Mamako ni which tribe kwanza? That's what we wanted to know sana.
she's a Mkamba.
She's a Kamba.
Yeah.
But Wakamba are, okay, sitaki kujudge. Why is your mom like so bitter about Kikuyu? Si walisema hata ni tribal iko bitter sana, nikaa akimentioniwa anaweza hata faint.
It all started long time ago. Okay, first of all, kwa kina mom wako wawili, yeye na the big bro. So her mom died, okay, my shosh, she died while giving birth to her. So after alikufa, so brother yangu ndiye elder, so niye alikuwa na support in brother yake, yani ndiye alikuwa the elder.
Brother kama brother yake.
So yeye ndiye alikuwa anamlipia school fees, amemsee through mpaka college. So my brother got married to a Kikuyu lady.
The brother ya mamako.
Yeah, my uncle. So after they got married, I don't know what happened. We just heard that my uncle has passed on.
Which year is this?
That was, okay, what can I say, October 1st.
October 1st year,
Yeah. It was on 2018.
2018.
Yeah. So after that, my mom has never been herself.
Like your brother, your uncle passed on, yani ni nini ilifanya kisa ama ni nini? Ulicalliwa tu amepass on na like 'cause najaribu kuconnect that story and what is happening, ndio najaribu kujua.
Okay. Okay, like what I can say is that the wife to my uncle killed my uncle. Yeye ndiye alimuua 'cause tulipigiwa simu City Mortuary tuende tumuone and his state yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa amekatwa mikono, kuwa na kichwa.
Unajuaje ni yeye alimuua?
I don't know whether they had problems, but after the incident, she was nowhere to be found.
Alikuwa na mtoto?
Yeah, they had a kid. Alafu huyo mtoto ni kama alitoroka na yeye. So that one gives me the evidence that she was the one who killed my uncle.
Alikuja mazishi?
Hata mazishi hatukuwahi muona. Hakuja hata hiyo mazishi. Hata simu yake ni kama alitupa line 'cause kupigiwa simu tunasikianga hiyo line haifanyi kazi.
So hiyo ndio hii beef yote ilikuwa inatoka. This was now the elder bro to your mom, like your late uncle sasa.
So, yeah. And now, since that day, since that incident, my mom has been very bitter with Kikuyu ladies. She hates them with passion. She hated them since that day.
Akasema hatawahi kuona hata mtoto Mkikuyu anapitia kwa compound yake. Hiyo ni kesi.
Yeye anawachukia kabisa juu ya hiyo incidents moja akasema.
You know bro, it's painful. Mtu amekusee through college, huyu ni kama baba yako. It's like your father. It's your everything. And then usikie tu ameuawa na mtu, someone who is not even part of that family. Just a stranger. How would you feel kama ni wewe?
Okay, I feel what she felt. Hey,
She really felt bad. I also felt bad because he also played a role in supporting me during my high school days. Yeah.
So tunataka kuconnect hizi vitu. You and D sasa, your wife Diana hapa. You people meeting. Hizi time zote ukipiga intro, your mama amekataa kabisa. Juu nasikia Diana was telling me yesterday that saa zingine anamuita anasema nyinyi watu ni wezi, mtaniulia mtoto nini nini. How was your love life being with her? Hebu niambie love life yako na yeye.
Okay, my love life with her has been very smooth until when this thing happened. And then it broke my mom's heart. And then she told me that ati hiyo relationship yenu sioni mkiendelea nayo. Tuikatie hapo. And I asked her why, and she told me hiyo ni shida yenu, mimi sitaki kujua. I just don't want you to go on with that relationship. I don't want you to die like my brother died. That is even how my father disowned me.
Are you the only son in your family?
No, I'm the last born.
You're the last one.
Yeah.
Na wengine wanasema nini, these other brothers?
Okay, pia hawawezi support juu it's their blood as well. I mean, huu ni uncle amekufa.
Na huyo uncle yako before he died, what was his relationship with the wife kitambo? Were they like good? Ungewaona they were good nini?
Okay, siwezi sema walikuwa, unajua, okay, watu wakiwa pamoja at the outside, obvious wataonyeshana ile love nini nini, but deep inside maybe there was an issue. We couldn't follow up so well 'cause wako kwao, si tuko kwetu, you see. So huwezi elewa na huwezi enda ukifuatafuata watu hutaki kujua nini wanafanya kwa home. Maybe they had problems. Yeah, but ni kama mama alikuwa na sense they had a problem, you see. They had a issue, ile tu issue tu ya kuteteshana, unaona? Ile tu mna solve tu kama familia. But maybe we didn't know it will get to this.
So hiyo time yote sasa hizi issue kukuja wakasema katia. How can you describe your wife saizi Diana, vile tutoe mama yako on the picture, you and her vile mmekwanga?
Okay, si tumekuwa, we were happy. We were okay, si tulikuwa tunakaa poa. Okay, my Diana is very loving. She's very caring. Okay, I remember even there was a time tulikuwa tunakaa nyumba ya thao 2. She used to pay that house. Yeah, when I was jobless. And then hadi mauncle zangu walikuwa wamenipea kazi. Alafu wakakaakaa, sijui waliona aje, wakaniambia tu, "Okay, we enda home. See, we no longer need your services because of her." She understood and she took me as not even as a husband, even as her own child. Like vile unatunzanga tu mtoi. Like vile unapendanga mtu. Yani she really loves me deep inside. She could do anything for me in her powers to make sure mi niko poa. Even the outings, she used to finance the outings. Tunatoka nje, ananiambia leo ni aje, unasikia kula kanyama, we go out, ananibuyia kanyama. You see, life was good.
Eish. Na sasa where do you people, sasa vile vitu zinaendelea, umeona your mom speaking to her, I want to assume that's a very strong lady juu honestly speaking, imagine mamaka akimwambia nyinyi mnaua, yeye ajui. She was born probably too, na aliniambia her family walikureceive vizuri, ni ukweli?
Yeah, they did. In fact, walinireceive vizuri sana. Yeah, They love me like their son.
And they love you like their son. Sasa na imagine what this lady is going through. Huu unaonaje? Wewe kama mwanaume inafikanga wakati sasa pia nikwambie man to man. Nafikanga wakati tuseme hata mtoto wako utakuwa na mtoto, uko na mtoto hata Inafika wakati hata ameitwa mwizi pahali shuleni ama anataka kuuliwa. Sasa wewe kama baba, you have to stand out as a man and as a parent. Wewe unaweza sema nini kwa hizi vitu zote? Ama how can you defend your wife if you really love her?
You know, sometimes hata naketi chini bro, najiuliza niachane na yeye, and then you see kitu ingine inakuja and like I can't live without her, man. Like I really love her so much. She's my life. Na kumwacha mi sioni kama naweza pata mwingine kama yeye.
Because now unampenda genuinely.
I really love this girl, man. She's my everything.
Kuna swali watu waliuliza, kama unampenda mbona uko na mtoto mwingine? Hata kama ulifosiwa na msichana, ulifosiwa unini, na kama unampenda mbona hukumwambia ati mami, kuna huyu kamtoto, it happened this and this? 'Cause unajua when you want to describe love, love minus openness pia si love sana.
Okay bro, it's like this situations huwa zinaniforce. Sina, I have no option. I'm tied between two worlds. I want to please my mom and again I want to please Diana. I don't know what to do. I'm just okay. This girl mwenye waliniletea, okay, sometimes mama ananiforce tu kulala na yeye and I want to make my mom happy. I'll just do as she says because I love my mom. And again on the other hand, napenda Diana. So me, I'm stuck between two worlds. Diana pia yeye ako confused. Why didn't tell her? She has passed through a lot. The hatred, hiyo kuchukiwa na mamangu. Alafu tumepitia mengi kwa hii relationship. Then alafu nikuje nimwambie tena mambo ya mtoi. Hiyo kitu inauma. What do you think she would do?
Na kuget. Na sasa reality down hapa. Do you think hata tukaisema, unajua many people are saying we ensure watu wa get back together, but marriage has a lot of factors. Unaona the story your mama anakwambia ama what you people witnessed kwa your uncle. Of course hiyo haiwezi kuwa the same case hapa, but once someone apendwi kwa your family, uko sure utampeleka? Hata ukimpeleka harusi hawatakuja, nini hawatakuja. Kitu ikifanyika, hata saa hizi ukakuwa mgonjwa, si atakuwa anatusiwa tu ati wewe ni mchawi, unataka kuniwekea mtoto wangu. Wewe kama wewe unaonaje hii relationship yenu? Juu that lady will suffer a lot. Na hii kitu pia inaleta a lot of heart attacks, a lot of diseases.
Bro, unajua mtu akipenda ashapenda. I can't let go of her.
'Cause hata mi nakubali unampenda, lakini mimi pia nahurumia huyu msichana, na let us speak the truth. Watu wanaogopa ukweli hapa, watu wanasema muendelee, which is okay, yes, mnaweza endelea, but look at that girl. That girl is hardworking, that girl is real, that girl is supportive, that girl amekuwa na wewe, umefukuzwa kazi akakuwa na wewe. Huyu msichana anachukiwa sana, hata kama watu wanasema tu waendelee watoroke pahali, you need a family pia ni ukweli. Imagine you have your wife, anaenda nyumbani, watu wanatoka tu place yako. Kitu ikianza kupotea wataanza kusema ni yeye. Unaona aje? What decision will you make as a man? Because now I want to speak for the girl child hapo. Ni uchungu sana. That girl is really going through a lot. Things that she did not bring upon herself.
Mi siwezi achana naye.
Which is good, which is good. But how will you handle your family issues? Because inafika as a man, you make your decision. I choose this over this. Your mom is loving, she's supportive, well and good. She has based this depending on that. She has her own advice, how I wish ningemsikiza pia.
I wish I would also listen to her, but when it comes to matters to do with love, bro, hiyo ni kitu ingine different. Hata yeye alikuwa anapenda babangu. They met and they loved each other, si ndio?
Exactly.
This is love. We are talking about me. Hata yeye anafaa kuwa anajua interest yangu. Anafaa kujua chenye mi nataka.
Do you ever sit down with them as a man and tell them that this, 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 this?
Okay, I do and I've done it several times, but mamangu hapendi kunisikiza. Hapendi kunisikiza kabisa. Yani yeye anakuanga tu, yani ananiambia hakuna kitu mi najua. Mi ni mtoto, hakuna kitu najua.
Can you okay, nasikiza your point. Do you think she has a point? Hiyo pia ni important question I'd ask you. Kuna saa zingine you consider points, unaangalia, do you think she has a point?
To some extent, I don't think she has one. Sidhani. Sidhani, bro, 'cause this is me. Hii ni mimi. Nataka kupenda mwenye nataka. I love Diana.
Ama could it be that she knows something we don't know? Unajua, me personally, I don't judge parents pia. Yeah, parents can be wrong. They are also humans because some of us were born making wrong decisions. Tutafika hadi 90 na hizi wrong decisions. But could she be knowing kitu hatujui?
Sasa kitu I don't know, she has never informed me of any, only about my uncle's death. Hiyo tu ndio inafanya tu yani achukie Wakikuyu. That's it. Kuna kitu ingine.
Because now, honestly speaking, now huwezi judge mtu, which is the holiest tribe as they say it. Hatuende Mijikenda, kuna witch, kuna wizard. Hatuende tribe gani yenye watu wanadhani mtu ni mzuri. Kuna wale wabaya. Sijaona any tribe yenye ina stand out 'cause character is individual.
Yeah, of course. Yeah.
Hey, wewe unaona utachagua nani? Of which me sikucompel kuchagua.
Honestly,
But people would be asking themselves, what move do you think you'll make as a man?
I prefer to choose my wife.
Prefer to choose your wife.
Yeah.
Moving forward ndio umechagua your wife. 'Cause in future, these are things nataka ukuwe ready. Their family pia inaweza anza kuchoka. Unajua once mimi naona sister yangu is in a situation like yours na she's hated, trust me, sitakubali. I'll try to advise my sister, move on sasa, 'cause hatutaki hiyo madharau, hatutaki ukue unakaa unsettled place and you're still beautiful, you're still young and you are loved. 'Cause trust me, if kuna phone calls, your mom will continue calling this lady 1, 2, 3. Huyu pia atachoka. Hata mzazi atakubali, hata wewe utakubali mtoto wako anaambiwa hivyo, wewe ni mwizi, wewe unaua. Na labda kimila place wametoka ni watu wa kanisa, watu wazuri. You go to their family, they give you food. On this vice versa, anakuwa rejected.
Okay, hata mi siwezi furahia hapo. But hii kesi yangu ni different. Mi napenda Diana bana.
Hatukubali umpendi, unampenda, lakini mi nasema tu ukuwe ready. Naona hapa mbele kunaweza kuwa na vitu mingi. 'Cause kuna kitu I'll prefer, I'll call you both. Nyinyi pia mdiscuss. Kuna saa zingine mnapendana but huyo mtoto atakuwa kwa stress mingi. Huyo bibi yake hata mkazaa mtoto, mtoto anaweza kuwa anafightia shida si zake zenye si nzuri pia. Saa zingine you can't force a family with their beliefs. Unajua ni ngumu. Sasa mtoto atakuwa na uncle, atakuwa na shosh, atakuwa anatembelea watu. Wewe unaona vitu kama hizo. But sitaki we make conclusion before I talk to your mom. Nitajaribu, I'll also listen to her point. Then we call both of you. Then tusikie. If I can call her over the phone, well and good, tusikize. But in case bibi amesema amechoka anaenda, what will you do? Hiyo pia lazima nikuulize. Diana akisema anaenda, ubaki na huyo wako wa nyumbani.
Okay, the point is, mi sioni kama tunaweza fikishana hapo na Diana. 'Cause even if we had an argument and she only knows the truth, hajai, she has never let things zifike hapo ziko sahi. Like tuachane, I don't think she can ever do that.
Hey, ni uchungu. What can you tell your mother hapo in front of that camera? Hebu address her.
Mom, this is my life. Please, let me live my life. I beg you, just support us. That's all I'm asking.
Your wife.
Diana, I love you so much. God willing, we'll be together forever, even in the next life. I love you, Diana.
Wow. Mimi, I don't have so much to say, guys. Some things are so painful, but some realities we have to live and admit. Anyway, like we always say, sometimes we fight battles that are not ours. We didn't choose where to be born.
We don't choose who to fall in love with, neither will we choose the type of kids we'll give birth to. But the earlier the better. If you can save your kid from unnecessary war or unnecessary hatred that they are likely to face in future, kindly do so, because these things and these people are so innocent. Till next time, think between the line. Adios.